Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujili hivi sasa. Jeshi la Israeli linasema wanajeshi wake 21 wameuawa huko Gaza, ikiwa ni siku mbaya zaidi kwa wanajeshi wa taifa hilo tangu kuanza kwa operesheni ya ardhini. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israeli IDF Daniel Hagari alisema inadhaniwa kuwa guruneti la roketi liligonga kifaru kimoja karibu na majengo mawili waliokuwa wanajeshi hao. Alisema majengo hayo yalilipuka pengine kutokana na mabomu ya ardhini ambayo majeshi ya Israeli yaliweka ili kuyabomoa. IDF inasema bado inachunguza undani wa tukio hilo. Israeli imekuwa ikitaka kuangamiza Hamasi tangu watu wenye silaha waue zaidi ya watu 1300 katika mashambulizi ya mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Takriban watu 25,295 wameuawa huko Gaza tangu jeshi la Israeli lianzishe kampeni kubwa ya anga na ardhini kujibu shambulizi la Hamasi, kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamasi. Zaidi inaaminika walifariki chini ya vifusi. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya comment hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.